Huko Yerusalemu ilikuwa siku ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, na Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walipomzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, niliwaambia, lakini nyinyi hamkusadiki. Kazi hii niliyoifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zilizonishuhudia. Lakini nyinyi mwasadiki kwa sababu hamo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Can I repeat again verse number 29? Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Hey, tunaweza inuka sasa, hiyo ingine utaenda chini kidogo nyumbani. Hata hiyo maandiko mengine, ingawa Gashehe alisema wao ndio na watu kadhaa wameruhusiwa kuwa na mistari, hata mimi na mistari kadhaa. Siwezi kuwa na mingi, lakini na kadhaa. Amen. Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote. Ninataka nihubiri. Oh, nihubiri. Ainuliwe Mwokozi. Tuliachana Sunday tukasema kuhusu mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Tukafikisha hapo. Ninataka niongezee kidogo kuhusu kuwa katika mkononi mwa Mungu wa mbinguni. Na niombe mtu hapa, usijitoe katika mikononi mwa Mungu. Haleluya. Niombe mpendwa aliye katika madhabahu ya Ark of Apostles, usijitoe mikononi mwa Mungu wa mbinguni. Moko-inĩ ma Ngai nĩ mega. Ni nani wanaitwa Shege Maka Shikita? Ninasikia mikononi mwa Mungu, in the holy hand of God, kuna mambo makubwa na kuna mambo mema hutendekea watu wake. Yesu anapatana na watu waliomdhihaki na kumdharau Wayahudi. Na alikuwa pale Yerusalemu, na ilikuwa sikukuu ya kutabaruku. Sijui ya Kikuyu inasema kutabaruku ni nini? Thigũkũ yake. Verse number 22 only. Yauga atia?
Nakuo kũu Jerusalemu nĩgwakinyĩte gĩathĩ kĩrĩa kĩa rĩamũrĩro rĩa hekarũ, kwarĩ na kĩmera kĩrĩa kĩa heho.
Bwana asifiwe. Sinikaribia watu. Kimera kia ho. Kimera yake. Unajua wakati nilipewa ujumbe wapendwa, ndio niende direct. Kama kuna kitu kilinifurahisha, alinipatia wakati wa baridi. Haleluya. Baridi iko katika nchi na taifa letu. Lakini shida ni je, katika mioyo imejawa na baridi? Ngoro-inĩ nĩ ciũrĩtwo nĩ heho. Kwarĩ kĩmera. It was a season ambayo sio season inapendwa sana, maana ni ya baridi.
Na mwezi wa saba ni wa baridi na ni ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Sasa mpaka hapo tumeandamana. Sasa hii mavuno hiyo ama hiyo nyakati, Yesu anakumbana na Wayahudi na wanamuuliza swali ya kwamba je, utatuhangaisha mpaka lini? Utatuhangaisha mpaka lini? Jina la Bwana liinuliwe. Nina imani ya kwamba ninapoleta injili hii ya mikononi mwa Mungu, nikwambie ya kwamba pendwa, wakati ambapo tuko mikononi mwa Mungu, ile tulimaliza Sunday, kuna mambo haitatuhangaisha. Tukiwa mikononi mwa Jehova, kama vile Yesu alivyonena hapo chini ambapo tutafika, ninataka kwanza uangalie niko mikononi mwa nani? Niko mikononi mwa nani? Maana mikononi ile ambayo uko itadetermine kama mahali pale utatoboa. Ile mikononi uko itadetermine kama kuna kufaulu katika maisha yako. Mikononi mwa Mungu kuna mambo kadhaa nitaizungumza hapa nikimalizia. Ile ikiwa mikononi mwa Mungu juu ya watu wako wa Apostles na wapendwa wetu ambao wanatazamaga wakiwa online, wajue mikononi mwa Mungu kuna neema. Tuko mwezi wa saba wapendwa, na mwezi wa saba ni kweli ni wa baridi, ni mwezi wa ukamilifu wake Mwenyezi Mungu. In the holy hand. Point number 1, Wayahudi walipomwangalia Yesu waliona kuhangaishwa. Waliona kuhangaishwa. Mtu ambaye unajuana na Mungu na huyu ambaye ameokoka na baba yako uko mikononi mwa Mungu. Nimekuja kusema kuna mambo ambayo Mungu atatuma isikuhangaishe.
Amen.
Umewahi hangaishwa? Ama ndani ya mtu ambaye hajawahi hangaishwa? Kuna wakati mimi nilikuwa na deni fulani na nilikuwa mlimani na mawazo yangu ikaniambia kwamba kwa sababu tarehe imefika na sijalipa, nitapigia watu wa kanisa. Tulikuwa na ushirika ama ni kanisa. Nilipigia watu wawili watatu hivi, kwa sababu sasa imefika mahali pa kuhangaika. Kuna watoto hapa wamefanyisha kitu drama kidogo. Huyu mama ambapo alikuwa anachotwa mali yake, ndio nikuletee kile leo ninakuletea usikie na masikio yako. Kile kilikuwa kimeingia ndani yake ni ya mahangaiko. Kuna wimbo inaimbagwa, usihangaike, usihangaike, usihangaike. Huyu mama alikuwa anahangaika na kile kilikuwa kinamhangaisha ni deni. Amina. Tuachane na huyo, maana nimekwambia mimi sikai. Nataka kuletea reality ya mambo yanayotuhangaisha. Yesu mwana wa Mungu akiwa juu leo, Pastor Miriam anaachilia neema ya kwamba sasa hao ndio watakuwa na kuangalia kwambia unatuhangaisha. Can I say something, my brother, my sister? Hallelujah. Even in the society ile ambao unakaa, haleluya, kuna watu wataanza kusema mahali pale umetuhangaisha. Hiyo maombi.
Unaomba imetuhangaisha. Tunajua watu ni. Haleluya. Hiyo kwenda unaendaga ushirika, hiyo kanisa unaendaga inatuhangaisha. Hata katika mji huu ambao tumepandwa, haleluya, wa DC, kama Wayahudi walimuona Yesu na walipomuona Yesu, as long as uko mikononi mwa Mungu na Yesu yuko ndani yako, kuna mambo ambayo tutaweza kuhangaisha. Kuna mambo ambayo haitatuhangaisha. Amen. Huyu mama akahangaishwa na deni, but the solution ilikuwa si kwa Elisha tu, lakini kwa Mungu. Hiyo hujanipata vizuri. Jina la Bwana liinuliwe. Ninamwangalia Hana, ninaona shida yake, amehangaika. Amen. Kwa sababu ndani yake ana kilio cha mtoto tu aliye kwake. Elikana hana solution. Mpendwa, kuna mahangaiko mengine ambapo utaangalia Mama Gadesha akose suluhisho. Ninataka kuzungumza na watu wanaonisikia. Haleluya. Mahangaiko mengine, watoto ambao mko hapa, wale ambao wamebaki, kina Lewis na wale wengine, kuna mahangaiko inaweza kupata. I may lack the solution, but I want to bring commander today, ambaye yeye Wayahudi walipomuona walimwangalia wakamuuliza, kwa nini unatuhangaisha? Na utatuhangaisha mpaka lini? Jina la Bwana liinuliwe. Marko 5, uende usome. Mapepo yalipomuona Yesu yakajiita Legioni, ni makubwa sana. Kamstari ka 7 ama hapo 8 inasema ya kwamba wakati ziliona Yesu ziliomba permission. Ziliomba. Can I say to somebody today kwamba kuna anga ya maadui ama madhabahu ya kwamba unafika mahali sasa yanakuuliza, unatuuliza nini? Zikamwangalia Yesu, zikamuuliza, sasa kwa nini unatuhangaisha? Unatuhangaisha. Kile kilikuwa ndani ya Yesu mwana wa Mungu ndio ninakuombea kiwe ndani yako na hata kiwe ndani yangu. Ama Bwana asifiwe sana. Ninaangalia kronomita yangu naona ya kwamba ni masaa yangu yanaoma. Unajua ya kwamba kuna Mungu ndani yetu ambaye atafanya kuwa solution katika familia yenu. Kuna mambo yamehangaisha jamii. Sasa ninaenda direct. Kuna mambo yamehangaisha familia. Inakaa kama Wayahudi, na wewe ndani yako una Yesu. Sasa leo tangaza hii shida haitahangaisha watu. Amina. Kuna karoho tu na ni kadogo sana, lakini kanahangaisha mtu. Umewahi kuliwa na kunguni? Unapiga dawa na haziendi. Shiregeire ki? Zimekatalia kwa kitanda. Zinakuuma, kesho zinakuuma, hata huwezi pata usingizi. Mpaka unakuta kwamba sasa zimeanza kutoa damu. Kuna watu wanakaa kunguni. Solution ya kunguni ambazo zimeshindikana, na kuna mtu ambaye ametembea. Niliona kuna mji ambao ilibidi Red Cross iende iwatoe funza. Iwatoe funza. Kwa sababu shida yao kile kimewataabisha ni funza. Kuna mtu ameanza kuninyitanga. Kutaabika si kwa aina moja.
Kutaabishwa si kwa aina moja. Na nina imani ya kwamba Mungu wa mbinguni anaweza kutoa hiyo kitu ambayo inakutaabisha. Bora tuwe na imani. Imetaabisha watu wengi. Pengine hata ni ulevi tu, kama ilikuwa ile ilikuwa kwetu. Ilibidi tu tuende mbele za Bwana na dhabihu yake Mwenyezi Mungu. Kama Wayahudi wanamuona Yesu na Yesu anawaambia kwamba ile matendo mlionaona imenishuhudia. Nĩndutĩire wĩira. Imenishuhudia. Sasa ni ombi langu ya kwamba sasa kwa neema ya Mungu wa mbinguni, Mungu kwa mambo ambayo taabu, maneno mawili nataka tutumie leo: kutaabishwa sio kudhoofishwa, na kupokonywa. Na kupokonywa. Kitu cha kwanza ni kutaabishwa. Tunaweza kuwa tumetaabishwa, si tuachane nayo. Hii jambo ingine ambayo ni ya kitu inaitwa kupokonywa. Yesu akaambia watu wake, na sasa hata mimi leo nanena na watu wangu ya kwamba nyinyi niliyopewa sitapokonywa hata mmoja. Ai ai. Kenjarie wega njiguĩke ũrĩa ndĩrauga. Inyuĩ hetwo nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, hakuna hata moja. In the year of growth 2026, 2027, tondu ngoma nĩamenyerete Januari lazima nipokonye mtu kwa kakitu kadogo. Angalia mtu mwambie, pastor amesema utapokonywa. Labda wewe ujipokonye. Mwambie hivyo, labda wewe. Wazee ambao wachungaji ambao tuko na wao, nimefungua kanisa kadhaa, nilihesabu juzi. Na kwa sababu shetani ni mbaya, hata ile ya Dandora nilikuwa nakwambia, nilisema kwanza ikae. Kuna mchungaji alinikuta hapa anataka nimfungulie Dandora. Listen, wachungaji, Miriam, ninasema hivi prophetically, sitapokonywa. Kama mshirika ni wangu Haro, kama ni mtoto wa Mungu na ni wa madhabahu haya, no mutiranyita wega. Kuna karoho kanakujaga kanapokonya. Unaweza niangalilia mtu mwambia kwamba si uangalie usipokonywe na usijipokonye. Unaweza kosa kupokonywa ukose kupokonywa ujipokonye wewe mwenyewe. Sasa Yesu akasema ya kwamba kondoo zangu zinajua sauti yangu. Zinanijua mimi. Namba 2, zinanifuata mimi. In the holy hand of God Almighty, wale ambao wako mikononi mwa Mungu watafuata Mungu. Wale wako mikononi mwa Mungu watasikia sauti. Sauti nyingi zitazungumza. Many voices will come. Na zingine zitakwambia kwamba umeshindwa. Zingine zitakwambia umelemewa. Zingine zitakwambia wachana na Mungu. But I'm here today to tell somebody, in the holy hand of God Almighty, hakuna mtu ambaye atakupokonya sauti. Arĩa marĩ akwa rĩ, nĩ maiguaga mũgambo, na maũigua maitũ wa Tony rĩ, nĩ maũthingataga, nĩ maũrũmagĩrĩra. Arotĩo Mwathani, arotĩo Mwathani. Arĩa maũiguaga rĩ, wanaoisikia hiyo sauti hawafanyagi kinyume na hiyo sauti, wanafuata ile sauti. Kwa hivyo itabidi kujulikana kama uko mikononi mwa Mungu. Now, tuko point namba 2 ya kupokonywa. Yesu akasema ya kwamba